Na Ricardo Momo na kina Idi Santos, Mzee Abdul unawajua lakini.
Mimi huja kuwajua tu karibuni baada ya kina Nasibu kuwaokea wana hela ujue. Long time kwa siwapata wale watu.
Na Nyange ulikuwa wajui?
Hamna, ndio nakwambia ndio first time. Yaani nimekuja kuibuka tu wale baada ya kuwa okay, washakuwa marodi nini. Lakini sisi tunapokaa zetu Tandale passport size nini, vyoo vibovu nini, tunakula mefaza house ndio nini, mimi kila kitu mimi kwa sijamwona mtu yoyote. Unajua ogopa sana kipato. Hata mtu anaweza kawa naye katika masuala ya kusurvive life afu baadaye mkapata kakukana tu akafanya ai yangu mimi peke yangu nataka kuzidi yeye ujue. Sasa mimi mwenyewe hata nilishangaa ile swali. Nikaja nikasikia marehemu sasa Mwenyezi Mungu amtolee adhabu ya kaburi. Siku alimuhoji Akida si nani yule dada aliyofanya. Nasikia mtu anahojiwa tofauti na mimi, bahati hiyo ilikuwa nzuri. Niko nyumbani siku ya mchana. Muda kama saa 8 alikuwa anahojiwa. Vipi watu wananiambia bwana, ananipigia simu bwana, msikize mama anavyoongea. Nikamwambia labda kuna kitu, vitu vya kawaida tu yataisha. Lakini mimi kwa kweli kwa ufupi nilipata hasira, nilikuwa tofauti muda mrefu baadaye. Watu wakaniplize, sio mtu mmoja, waliniplize karibia yani sehemu nyingi mpaka nchi za nje nilikuwa napigiwa simu. Bana yaache yataisha tu. Lakini mpaka sasa hivi kweli yameisha, tumerudia karibu upo na uona Mwenyezi Mungu atoe wepesi. Na jina lile lile linatumika, hawezi kutoa. Hiyo Nasibu Abdul Juma, Abdul Juma ndio mimi hapa.
Baba Diamond, lakini kwa wewe kwa mtazamo wako wa macho ukimwangalia Ricardo Momo na Idi Santos wanafanana na Diamond kama Diamond alivyosema?
Unajua nini? Shindikizo lililotokea mbali hatuwezi tukaongea mambo yashapita. Ya, unaweza ukaambiwa kitu afu kwa sio mama mwenyewe ndo anayejua. Lakini automatically mimi mwenyewe ndo nafahamu na yeye mama ndo anayefahamu. Sasa mama akishaongea ndo mimi nikakaa kimya, lakini mpaka mama mwenyewe bado tuko naye pamoja, basi mimi najua aliongea kwa hasira tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.